Tumekuja sisi ni akina nani? We are kings because the one who is in us is a king. Sisi ni wafalme na lazima tutembee na mafuta ya kiufalme, ni kwa sababu aliye ndani yetu ni mfalme katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu alisema na hiki chuma sitalala siku ya leo, akaenda kulala kama mfalme katika jina la Yesu Kristo. Kitanda kucha, kitanda rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tunataka kupitia na hali ya mafuta ya ufalme, manake aliye ndani yetu ni mfalme katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Juzi tulienda hapa Kuwait. Tulienda hapa Kuwait na tukakuwa tumeenda hapo, tunaenda imeweza kupangiwa vile inatengenezwa kwa sababu tulikuwa hapo Tuesday na tukabadilisha jina. Sasa sio Kuwait, ni Bethel. Na hapo pombe ililaaniwa. Hapo pombe ililaaniwa. Na Mungu akasema ya kwamba hapo patatoka watumishi wakubwa sana wa Mungu duniani. Hapo penye mnaona watu wanalewa hapo. Watu tulienda hapo tukaangusha misingi ya pombe. Na kwa hivyo leo tunaangalia kingly anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye alitembea na kingly anointing ambaye anaitwa David. Haleluya. Tulikuwa tunaangalia Judges. Sasa tunaangalia from Judges, wale watu wa kujaji na kusema mambo na itakwenda hivi, tunaenda level nyingine ya kingly anointing, kutembea na mafuta ya kifalme ambayo tumeletewa na yeye Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo tunapoangalia hayo maandiko, ningependa tukaweze kuangalia Ecclesiastes chapter 4, chapter 8 verse 4. Wangekuja kutuuliza tunafanya nini? Haleluya. Hata unashangaa watu wanakuja wanabadilisha jina, na pengine hiyo si huwa inafanywa na watu wa serikali. Lakini kuna watu hapa wamesimama kifalme na wakasema hapa tumekuja kubadilisha na tumebadilisha. Hilo litawekwa hapo na kutakuwa bado na watu wa serikali watakuwa hapo. Ni kwa sababu tumesimama kama wafalme na kutangaza hiyo. Haleluya. Ni kama vile president asimame hapa aseme ya kwamba mimi hapa nimesema kusikuwe na soko. Na hivyo ndivyo itakavyofanyika. Kesho kutwa hautakuta soko hapo. Ni kwa sababu ni mfalme amenena. Haya yanaitwa mafuta ya kifalme katika jina la Yesu. Na sisi tunaoperate na mafuta ya kifalme katika jamii zetu. Ni nini unaona kinasumbua jamii yako? Ukasimame kama mfalme na sasa uende level nyingine. Mimi nataka niwe, I want to build that faith of yours.
Amen.
Katika jina la Yesu. Nijenge imani yako ya kwamba sasa uamuzi wako wewe, tumetoka uamuzi. Sasa uamuzi wako utakuwa unaamua kama mfalme katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu amesema ya kwamba mimi hapa sitalala. Mimi hapa sitalala. Na ni mfalme tu. Ni mfalme tu amesema mimi hapa silali. Na jioni yake akalala, anakwenda kulala mahali ambapo ni pazuri katika jina la Yesu. Tukasimame kama wafalme katika laini zetu, katika familia zetu, tukasimame kama wafalme. Na wafalme hawajawahi kosa. Kwa hivyo roho ya kusema hatuna, we don't have, hiyo tuifutilie mbali katika jina la Yesu. Ya kusema sisi hatuna. Kwa hivyo nataka tuangalie mfalme ambaye anaitwa David katika kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samuel, First Samuel chapter 17. Usikie vile Samueli alivyofanya, alivyotumika na Mungu. Amini Daudi.
Akapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu
Jichagulieni mtu.
Jichagulieni mtu.
Jichagulieni mtu.
Akanishukie mimi.
Akanishukie mimi.
Kama ukiweza kupigana nami
na mwenye ataweza kupigana na mimi na kuniua,
na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu.
Sisi tutakuwa watumwa wenu.
Nami nikimshinda yeye na kumuua,
na huyo mtu mwenye nitaweza kumpiga na kumshinda na kumuua,
ninyi mtakuwa watumwa wetu.
Nyinyi wana wa Israeli mtakuwa watumwa wetu
na kututumikia.
Na kututumikia.
Yule Mfilisti akasema,
Yule Mfilisti akasema,
nayatukana leo majeshi ya Israeli. Nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese, naye huyo alikuwa na wana wanne, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli, na mkongwe wa Gathi, jina lake Goliathi.
Yes. Yes. Yes.
Alitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema na maneno yale yale yale, Daudi akayasikia.
Yes.
24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu akamwambia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Yes.
Basi itakuwa mtu yule
Ametiwa mafuta ya kifalme. Haleluya. Ukienda hiyo chapter 16 unakuta amemwagiliwa mafuta na Samueli. Kumbe mafuta aliyomwagiliwa ni mafuta ya kifalme katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ni ili vile tu kalikuwa kadogo, lakini unakuta ya kwamba chapter 17 ameenda kupigana na jitu kubwa sana ambaye anaitwa Goliathi. Haleluya. Goliathi ni mtu ambaye alikuwa amejifundisha vita tangia utotoni mwake. Alijifundisha kurusha mkuki akiwa utotoni. Alijifundisha kurusha mishale na kuinua vitu mzito mzito akiwa mtoto. Lakini sasa huyu hata kama ni mtoto mdogo na ako na kiungo tu kidogo, watu wanaweza kuangalia kimo chako waone ya kwamba wewe huwezi. Watu angalia kwamba huyu hata hana gari, huyu hana chochote, hawezi. Lakini mafuta ambayo yalikuwa ndani ya Daudi, haleluya, ni mafuta yalitiwa ndani yake, mafuta ya kifalme. Na kwa hivyo yeye hata wakati anakutana na yule, anajua ya kwamba mafuta yako ndani yake na ya kwamba yule Mungu ako ndani yake, yeye ni mfalme na hawezi akashindwa, na anaenda na hizo nguvu. Haleluya. Na kwa hivyo akaenda akakutana, hata ameenda kukuta ndugu zake. Ndugu zake wanaanza kumwambia, sasa wewe umeacha wapi zile kondoo chache huko na umeziacha na nani? Sababu watu wanaweza kuangalia vile wewe uko, wanaona ya kwamba wewe huwezi, lakini kuna kitu unique iko ndani ya maisha yako. Haleluya. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna nguvu Mungu ameweka ndani yako ya kwamba wewe unaweza kuinua milima katika jina la Yesu Kristo. Wewe tunaweza kukuangalia tuone uko mdogo ama kimo chako ni kidogo, lakini in the spiritual realm wewe ni jitu. Wewe ni jitu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpaka ndugu zake wanamwambia hivyo. Sasa baadaye ndio ya kifalme ya kwamba wewe ukaweza kuinuka na kupigana na hizo nguvu. Haleluya. Ya kwamba haya maroho ambayo hata yanatawala katika haya maeneo haya ya Total, lazima tukasimame kama wafalme. Sasa tutasimama tena kama washirika. Unajua unaweza kusimama kama mshirika, ujione katika kiwango cha chini sana. Inatakikana siku ya leo ujue ya kwamba mwenye anaishi ndani yako ni mfalme katika jina la Yesu Kristo. Na ukisema kitu, no one who can say huyu mfalme amesema nini. Tumesema, tumeona ni ya kwamba Ecclesiastes hiyo tumesoma ya kwamba neno la mfalme liko na nguvu na hakuna mwenye anauliza mfalme ni kwa nini umesema hivyo. Haleluya. Bwana Yesu sana. Hakuna mtu anaweza kuuliza mfalme mbona umesema haya maneno, kwa sababu neno la mfalme liko na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nimekuja kukuambia hivi ya kwamba aliye ndani yako ni mfalme. Yesu ni mfalme. Yesu ndiye mfalme mkuu. Na ya kwamba despite what you are going through, ama unapitia nini, unapitia hali gani, ni majitu gani unapigana nayo. Sasa yale majitu, pokea mafuta ya kifalme ukapigana na hayo majitu katika jina la Yesu Kristo. Ukapokea mafuta ya kifalme ukapigana na majitu yenye yanapigana na wewe, na hautaenda ni kwa sababu ya vile wewe uko. Inaweza kuwa wewe kwenu katika kabila yenu wewe ndiye mdogo sana, haijalishi hiyo, lakini mwenye umebeba yule yuko ndani yako ni mfalme mkuu katika jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu. Kila kiumbe kimwabudu, kila kiumbe kinyenyekee chini yake katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakakutana na yule jitu. Ushe majitu, wacha kupea majitu amani. Si unaona ka Daudi kamekasirika, amesema huyu, yani unatukana majeshi ya watu wa Mungu namna hiyo, na mimi ninakukujia. Sitakukujia kwa nguvu zangu mimi, ninakukujia kwa huyo Mungu Mwenyezi.
Israeli. Leo inajulikana kuna Mungu Israeli. Si wewe na wewe utashikwe na anga ya kitakatifu. Haleluya. Useme ya kwamba mimi hii it is enough is enough. Na ninatangaza anayeroga hii tota hatapata amani. Anayelaani watoto wa hii tota hatapata amani katika jina la Yesu Kristo. Ameangamiza vijana, ameangamiza watu na pombe. Apate amani namna gani? Hao watoto wa juzi saa hii hata Karoka kuna tota. Hakuna vile utaua wasichana na wazee na kina mama wao, na wewe uendelee kupata amani. Na mimi ninatangaza ya kwamba sasa ninaondoa amani katika hizo familia, ya kwamba wakaachane na familia za watu, watu waache kuangamia. Enough is enough. Enough is enough. Yatosha. Si Yesu anasema, hata Yesu anasema hivyo. Imetosha. Imetosha. Yesu ndiye mfalme mkuu, sio shetani. Shetani anajifananisha ni mfalme, lakini shetani sio mfalme. Hiyo sio mfalme. Yesu ndiye mfalme mkuu katika jina la Yesu Kristo. Na hii total watu lazima wafunguliwe. Hii Mau Summit lazima watu wafunguliwe. Hii Kuresoi lazima watu wafunguliwe. Shetani apende asipende, apende asipende, lazima watu wafunguliwe. Mimi ninaamka tu nashangaa ni nini kinaendelea. Watu ni hata hawana shughuli za Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, na kuiambia ya kwamba wewe roho ambao umesimama, tunakukujia kwa Mungu wa majeshi, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hatukukujii kwa mimi kama mimi binafsi, tunakukujia kwa nguvu za Mungu. Lazima utatii katika jina la Yesu Kristo. Lazima tukue na holy anger. Holy anger. Holy anger. Na tusiposhikwa na hiyo, hawa watu hawatabadilika. Tutaendelea kupembeleza wachawi hapa, tutaendelea kuwapembeleza. Mimi ninatangaza, hakuna vile utaua watoto wa watu. Hapana, hiyo itawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ukiuza hiyo pombe hazitakusaidia. Hakuna jina la Yesu Kristo, magari itaniandama katika njia zangu, nitatembea kama mfalme katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Hallelujah. Simama kama mfalme, ya kwamba wewe kwenu umekutana na kuna wachawi, kuna mambo kama hayo. Simama kama mfalme, mwambie kama vile Mungu aishivyo, ya kwamba nyinyi hii miungu mnaabudu itaisha na nimeimaliza. Maliza miungu wewe mwenyewe.